Ni kama Bongo tumepania fulani hivi, ni kama vile mambo yamekuwa hot kinoma noma. Karibu ndani ya Chris Media 24 na mimi naitwa Chris Jayala Mnyamwezi kabisa, the one and lonely. Siku hizi bana wananiita Division 1 presenter. Mimi nakupatia info mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kibongo bongo hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tunachukua visa kwenda kuchukua taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukua nafasi duniani. Sasa leo mimi nakubakiza kipande hiki hapa cha 255 ili kuweza kufahamu machache kati ya mengi ambayo yameendelea kuchukua headline kinomanoma. Bana, kwanza kabla ya yote, Happy Independence Day Mtanzania wote pa yote au popote pale ambapo unanitazama muda unatusikiliza na unatazama show ya Chris Media 24 muda huu hapa kupitia Vibe Nation na cheche za Chris Jayala ambazo zinakuwa zikidondoka every time kila muda usubana. Sasa mimi nakuletea wasanii ambao wamesikiliza zaidi ndani ya mwezi usubana. Hapa ni top 10 imekaaje, nani ambaye ameweza kuchukua nafasi zaidi? Tuanzie juu, tuanzie chini. Hebu tuanzie nafasi ya 10, amekaa mchizi anaitwa Darassa, ikiwa na zaidi ya wasikilizaji 195,712 huko Spotify ndani ya mwezi. Lakini pia nafasi ya 9 amekaa Abigail Chams akiwa na watu 200,000. Nafasi ya 8 amekaa Kings kutokea pale Kings Music, namzungumzia Mfalme Alikiba. Anakwambiaje, tumejua na leo tu, leo birthday yake. Nafasi ya 7 amekaa Zuchu, New Bang on Town, ngoma inaitwa Lizon, ina amepata wasikilizaji zaidi ya 307,492. Na nafasi ya 6 huyo hapa Limba Power anaitwa Mbosso, ana watu 341,641. Nafasi ya 5 amekaa Marioo, siku hizi bana amechange kama muonekano fulani hivi, anaonekana na muonekano tofauti au sio bana, lakini amepata wasikilizaji 467,953. Nafasi ya 4 ni Juma Jux, Mnyamwezi, anapewa support kinomanoma huko Nigeria na mashemeji zetu, na anafanya poa kinomanoma. Goma lake la Major ya Majo lina zaidi ya watu milioni 1, imagine, huko mjini YouTube. Jux siku hizi nafasi za juu kabisa, ana watu 524,430. Then we drop kwenye nafasi ya 3 mchezo wetu Konde Boy Harmonize, yeye ambaye alipewa bajaji na shabiki au sio bana, alipewa mchongo wa kulani bajaji mtaani. Unajua mashabiki siku hizi kama msusia wamezisusia show za wasanii wao. Okay, mchizi na watu 571,912. Then nafasi ya pili ni Rayvanny, yeye bana ana watu 1,084,597. Rayvanny siku hizi bana amejipata mchizi, anachapa show tu nje ya mipaka ya Tanzania na anafanya poa kinoma noma. Then tunaanguka mpaka kwenye nafasi ya kwanza tunakutana na Diamondplatnumz, yeye ana 1,551,597. Hiyo ni monthly listeners kwa mtandao wa Spotify, so inasomeka hivyo. Niambie ni msanii gani ambaye ulitamani kuweza kumuona hapa kwa upande wa kike.